Na tupo na Dominick Salamba, tunayo mengi zaidi ya kimichezo kuzungumza hapa. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigo nyuma ya kamera, lakini PMBet ndio habari ya mjini. Endelea kubashiri, endelea kujisajili sasa hivi kama bado kupitia website yao ya pmbet.co.tz. Dominic, kwema?
Ndio. Mimi niko vizuri kabisa.
Mambo yako fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko safi, hali ya hewa nzuri na inashawishi kuendelea kufanya kazi bila kuchoka. Kwa hiyo tuko poa.
Na wanasema sasa hivi boli naye limetulia.
Hata mpira nao kidogo umepumzika, ingawa tunaingia kwenye haya mapumziko ya hizi ratiba za FIFA.
Yeah.
Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia pengine timu za taifa, lakini mipira yetu ile ya kila siku imepumzika.
Imepumzika kabisa.
Yeah.
Iliyoanza kwa mechi mbili hizi mbili tatu hizi za ligi kuu msimu huu umeonaje?
Nimeona kwanza kuna ushindani. Jambo la kwanza nimeona kuna ushindani, kuna improvement kwenye baadhi ya timu. Kwa maana kwamba ukiangalia ambavyo wameanza timu kama Singida, ukiangalia Azam hata kama wana sare moja, unaweza kuona kwamba how serious they are wanavyocheza, determination, focus. Kuna wakati unaweza ukacheza vizuri lakini pia usipate matokeo. Nikiwaangalia Yanga hawajaanza vizuri, kwa maana kwamba pressure zimekuwa nyingi za mashabiki na baadhi ya watu kutokana na kile ambacho kinachoonekana, ingawaje mechi ya pili ambayo mpata sare ilikuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu nafikiri wana almost misimu 6 au 7 hawajawahi kushinda katika uwanja ule wa Sokoine pale Mbeya.
Sokoine.
Kwa hiyo ni kama ni mwendelezo, lakini watu hawaangalii mwendelezo, wanachokiangalia ni kile ambacho timu inakionyesha.
Yeah.
Kwa upande wa Simba nimewaangalia, naona bado wako wale wale ambao hawajabadilika.
Hawajabadilika.
Sasa tumekuwa kupata matokeo, lakini kwa maana ya pengine kuona kuna kitu tofauti na msimu uliopita, na sana sana katika mechi hizi mbili ndio nimeona kama wamezidi kushuka kidogo kuliko pale ambapo walikuwepo.
Okay.
Yeah.
Pengine labda sisi tumesema mechi mbili walizocheza za ligi kuu zimemtosha msemaji wao Ahmed kusema kwamba wamejiona bora zaidi, hata hawajioni kuwa kupata kikwazo cha kuchukua alama 6 kutoka mikononi mwa Young Africa, isipokuwa wao wameona washindani wao Singida au Mbeya City ambao wamesare na Young Africa, lakini na Azam ambao wana mwalimu mzuri. Hii kauli pengine mimi nikadhani ni mechi mbili za Simba, mabadiliko yenyewe wameona.
Ukitaka kupata uhalisia au ukweli wa hizi timu usiwezi kupata kwa wasemaji au kwa viongozi wakati fulani, kwa sababu moja majukumu yao wao ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza harmony, umoja, furaha na confidence, na watu waweze kuamini kwenye kile ambacho wanacho. Kwa hiyo kupingana na kauli yake inakuwa ni kutaka kufanya akose kazi anayoifanya.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo itosha kusema kwamba yeye ndio jukumu lake, hawezi kuongea kitu kingine. Hawezi akasema timu ya msimu itakuwa ni dhaifu au sio nzuri kama msimu uliopita. Kwenye kila msimu, ndio ukiangalia katika misimu yote hii minne ambayo wanakosa ubingwa, kwenye kila msimu unaoanza wanakuambia msimu tuko imara zaidi ya msimu uliopita, tunakwenda kutafuta ubingwa, tuko vizuri, na kauli mbiu zinatoka ubaya ubwela, vitu vingine vingi vinaenda kutokea. Kwa hiyo lakini ukiangalia kwa ujumla wake utagundua kwamba wamekata moto, timu haina power. Hata hii mechi ya kwanza dhidi ya Fountain Gate tuliona ambacho kilitokea, kwa kwenye ubora ni kama Fountain Gate wangekuwa na ubora kidogo tu, matokeo yangekuwa tofauti.
Yeah.
Mechi ya pili tumeweza kuiona the same, kuweza kupishana kipindi cha pili kwa maana fitness, lakini pia utayari, muunganiko bado. Kwa hiyo Simba hii bado inawezekana ikawa bado pengine kwa sababu ya timu zimekosa muda mzuri wa kuweza kujiandaa, kwa maana pre-season walipata muda mchache, lakini pia kuna baadhi ya nyota wengine hapa wameingia. Kwa hiyo as much as time of kwenda mbele, pengine wanaweza wakaja wakakasa, lakini mpaka saa hizi mimi binafsi katika timu hizi nne, wao ndio wanaweka katika nafasi ya nne, kwa maana kwamba hawakuonyesha ubora even if wamefanikiwa kushinda mechi zote mbili na kupata magoli mengi, nafikiri magoli 6 katika mechi mbili.
Yeah, sita michezo miwili.
Kwa hiyo kushinda ni kitu kimoja, lakini ubora wa timu ni jambo lingine.
Shida ni nini kwa mtazamo wako, namna ambavyo unaangalia? Wao mwanzo walisema wanahitaji baadhi ya maeneo kuyarekebisha usajili na wamefanya, lakini sasa hivi wamesema benchi la ufundi kwa upande wa mwalimu. Tunaona tayari wamekwisha mkaribisha mwalimu mpya Pantev kutokea pale Botswana. Vipi kwako ukiitazama mwenendo wao, shida unadhani ni nini?
Shida ni kwamba hawajafanya proper replacement. Unajua kwenye timu kama ya Simba au Yanga, Azam, Singida, kwa sasa ndio timu zetu kubwa nne. Manake unapotaka kufanya usajili, uko usajili wa aina mbili. Usajili wa kwanza ni wa kufanya replacement kwenye baadhi ya maeneo, usajili wa pili wa kufanya improvement. Kwa maana unaamua kuongeza kitu baada ya kuona kitu. Yaani una set malengo yako ya msimu unaokuja au msimu unaokwenda kuanza, afu unaangalia na resources ulizonazo kwa maana wachezaji na benchi la ufundi. Alafu je, tunaweza kufanikiwa? Hapana, inabidi tuongeze ubora kwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ukiangalia leo hii kwa mfano wameweza kuachana na Mohamed Hussein kwenye nafasi ya kushoto.
Yeah. Ndio.
Anaingia Mligo.
Mligo.
Nikikuuliza wewe, Mligo na Mohamed Hussein nani bora? Katika hali ya kawaida Mohamed Hussein ana experience na ni bora kuliko Mligo.
Mligo.
Kwa hiyo badala ya kuongeza ambako alikuwa ameishia Mohamed Hussein, mfano umeshuka, sio unaelewa, umeshuka tena chini.
Chini.
Haya, leo unakwenda kuachana na Che Malone Fondoh, unakwenda kumchukua Lushain, sawa, haya, au Nanangu. Hao wote wawili ukiwaunganisha kwa Che Malone ama anafikia. Unaona eh? Kwa maana kwamba Che Malone alikuwa na level ya juu compare na hawa ambao wamechukua.
Kwa maana wote hao wawili hawawezi kufikia Che Malone.
Tena sio kwa mmoja ukiwaunganisha. Haya, ukija ukichukua kwa mfano kwenye eneo la kiungo, unaachana na Fabrice Ngoma, unakwenda kumchukua Nafi Kante na kiungo mwingine ambaye umemchukua, unaona je, huyo Kante na Fabrice are they match?
Yeah. Fabrice Ngoma. Yes.
Unagundua kama Fabrice alikuwa na kitu cha ziada. Kwa hiyo sajili waliofanya sio wa kufanya replacement na wala sio kufanya improvement, isipokuwa kwenda kurudisha chini, kwa sababu watu waliochukua hawafikii ubora wa wale ambao wameenda kuwaacha.
Improvement. Kwa walioachwa Simba ni bora zaidi ya wale walioingia.
Kuliko waliowaleta. Hiyo ndio lugha rahisi kwamba wachezaji wengi ambao waliowaacha walikuwa ni bora kuliko ambao waliochukua.
Walioingiza.
Kidogo unaweza kusema pengine Johnson Soa ndo ameingia, unaweza kusema pengine anaweza alikuwa ana ubora compare na Ateba. Lakini maeneo mengine yote waliofanya usajili, maeneo ambayo waliowaleta hawafikii wale walioondoka.
Unawahukumu na nini? Maana tukiangalia kama kwa upande wa Rushine De Reuck tunaona namna ambavyo amekuwa mcheza beki bora sana pengine kwa mechi mbili ambazo amecheza. Amefunga pia, amesaidia timu kwa namna moja ama nyingine. Pengine leo unawahukumu kwa nini?
Anaweza akawa beki bora kwa sababu ya mitazamo ya waandishi na wachambuzi, na kwa sababu wanakuwa wana sababu zao za msingi. Lakini ukienda details ukaangalia kazi za mlinzi, majukumu yake, fitness level yake, ukiangalia anavyoweza kuanticipate, ana movement zake anazozifanya, ana mapungufu mengi sana.
Bado sana.
Lakini hajaonekana kwa sababu umecheza na nani.
Okay.
Unaelewa sio eh?
Ubora wako umeonyesha na nani?
Unacheza na nani yani? Ndio lazima uangalie kitu. Kwa hiyo hayo ukiangalia utagundua kwamba ana mapungufu mengi. Wewe angalia ile mechi ile ya pili ya Gaborone FC.
Yeye na Mungu. Okay,
Mechi ya pili ambayo toka 1-1 ya hapa. Pale ndio unaweza ukaangalia ukajua ni beki au sio beki. Ndio alipata homework. Sasa au ni Gaborone. Ni mlinzi ambaye ana maarifa kichwani, kwa maana akili ipo na ana usahihi wa kupiga pasi, lakini anajitenga, anajitafutia eneo. Maana sio mtu ambaye anaweza kaenda kwenye movement hizi za kupambana na against one, kwenye kukimbizana hawezi kufua dafu. Ila hajakutana na hiyo nafasi. Ndio wakati mwingi sana anakuwa yuko katika eneo ambalo halina pressure. Pasi zake anazopiga, lakini kwa hiyo ni mzito, lakini ukimwataki kwa speed anapoteza focus, lakini pia bado sio imara kucheza kwenye mlinzi wa mwisho.
Sawa. Dominic, neno lako ni lipi kulingana na mwalimu wa Simba ambaye wamemtambulisha safari hii wanaenda kuchukua mikoba ya mwalimu Fadlu Davids, mwalimu Pantev ambaye tulimuona hapa alikuja dhidi ya Gaborone na amecheza na Simba na wajua Simba, pengine labda ni chaguo sahihi ambalo Simba amelifanya.
Unajua kwa upande wa mwalimu panakuwa pana scenario mbili. Mwalimu anaweza kaangalia upande mmoja kwa maana ya mbinu zake na personality yake yeye mwenyewe, upande wa pili resources alizonazo kwa maana wachezaji. Vyote vinakuwa vinashabiana. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri afu ukawa umekosa mwalimu ambaye anaweza kwenda kuwatumia kwenye kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Au wakati mwingine ukawa na mwalimu mzuri na mbinu lakini ukawa hauna kundi. Ndio maana unaweza kuona baadhi ya makocha ambao wamepita Simba na Yanga leo hii wapo kwenye timu kubwa na wanafanikiwa, lakini huko hawakuweza kufanikiwa.
Hawakufanikiwa.
Kwa nini? Kwa sababu ya pengine walikuwa na vitu vizuri zaidi, lakini watu ambao walikuwa nao huku walikuwa hawawezi kuwafanya wafikie yale malengo. Kwa hiyo mimi nikimwangalia mwalimu namuona mwalimu mzuri, sababu kwanza ni muumini wa watoto football, mtu ambaye anapenda kuchezea mpira, anapenda timu iweze kudominate kuanzia sehemu ya nyuma, anashambulia kwenye faces kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, anashambulia in numbers, kwa hiyo timu yake lazima iweze kuwa na fitness kubwa ili waweze kutengeneza uwiano wa namba. Lakini je, katika hivyo ambavyo anavifanya, kundi lililopo linaweza kwenda kusupport kwa wakati uliopo? Hiyo ndio swali la msingi, kwamba unaweza kuwa na mbinu nzuri, lakini unaweza kwenda kuwafanya watu wakazi adapt kwa haraka ili wakupatie kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Kwa hiyo mimi nikiangalia Simba sioni kama wamekuwa na changamoto ya walimu, mimi ya wachezaji bora.
Ila wana changamoto eh? Wale waliokuwepo safari hii na mwalimu yule ambaye amekuja, umuone akiifikisha Simba katika sehemu ambayo alikuwa anaililia uwanja wa Makombe ambao wanautaka urejee tena.
Sasa ndio amekuja, tumpe muda, lakini mimi sioni.
Yeah.
Yaani wote kina Benchika wale Robertinho wote ni walimu wazuri, wote waliopita ni walimu wazuri, lakini walikuwa wanakosa wachezaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wao walikuwa wanatamani kuweza kuyafikia.
Shida.
Kwa hiyo hata huyu nafikiri kuna wakati unaweza kuwa na wachezaji wa kawaida lakini ukaweza ukawageuza. Yaani ukawatanish, ukawafanya kwa wajiamini, ukawafanya kwa aggressive, ukaja na system ambayo ikawa very complicated ukapata matokeo. Tuliona Leicester City ikiwa katika watu ambao ni wa kawaida kabisa walifanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa Uingereza na wakiwa wamefungwa mechi chache sana.
Na kuconcede magoli machache. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho inaweza katokea, lakini ni some cases, sio kitu ambacho unaweza ukakiashua kwa muda wote, na lazima pawe pana mbinu za ziada. Lakini pia factor nyingine ambayo inakwenda kukosekana, je, huo muda unaruhusu? Sababu wanakuja walimu wapya, hata Yanga atakuja mwalimu mpya, si ndio? Lakini unakuja kipindi ambacho ligi imeshaendelea. Kwa hiyo maana yake unakuwa na kazi mbili. Kwanza utafute matokeo, lakini pia uweze kuiset kile ambacho unacho. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa kwa sababu upo kwenye mashindano.
Kiendane na wachezaji.
Kwa hiyo kuna wakati huwezi kuriski, sababu ukiriski sana unaweza kwenda ukaadhibiwa. Kwa hiyo itakulazimu uanzie kwenye kile ambacho kipo, afu taratibu uanze kuchange, na itegemeana na uwezo wa vijana wako kuweza kuadapt. Kwa wakati mwingine inakuwa ni ngumu kutafuta mwalimu ambaye ameanza na timu akiwa kwenye pre-season. Na ambaye ni muumini wa modern football. Sasa kama nilivyozungumza kwamba ni kijana, kwa hiyo hukumu ya kwanza anakuja kuhukumiwa kutokana na culture. Timu zetu hazijazoea kupata walimu vijana kama vile. Yaani ile tu kuwa katika level ile umri miaka 35 tayari huo ni mtihani. Yaani ni pressure ya kwanza. Yaani watu wanapoteza imani na before yani umri wake kwanza ule tu, yaani kuwa tu kwenye ule umri tayari unakuwa una mzigo.
Wana umri mdogo.
Kuna mtu alikuwa anamwambia jana kwamba unaweza ukaenda kwenye interview appearance yako tu ikapunguza maswali matano ya kwanza, yani ukaanza kuuliza swali la sita. Na mwingine ukaenda kwenye interview wakaanza kuuliza kama swali ambaye hakuwepo. Kwa hiyo the way unavyoonekana inaweza ikatengeneza confidence kwa watu au ikafanya watu wasikuamini na wakawa na doubt nyingi. Kwa hiyo hiyo tu kwanza changamoto. Changamoto ya pili ambayo naiona, yuko yani ni mwalimu wa kisasa zaidi, yuko mbele ya muda ukilinganisha na wachezaji na tulionao na mazingira yetu wengi wa Kiafrika. Si unaelewa? Yaani ni wale walimu ambao anaweza kwenda kwenye timu ambao za maeneo kama Europe ambao washafanikiwa, ambao wamepitia kwenye misingi ya soka kuanzia mwanzo, wanajua kila kitu. Kwa kwenda pale wewe kazi yako unakwenda kwenye mbinu tu zaidi. Yaani sehemu ya uwanja wa mazoezi inakuwa ni sehemu ndogo sana, sababu kila mtu anaelewa. Unaona? Hasa ni mwalimu wa hivyo kwamba maneno mengi sawa, elimu nyingi darasani, uwanjani kwenye field ni kitu kidogo, ambao wachezaji wetu sio aina ya wachezaji. Kwa hiyo ni kwamba anapishana na gari la mshahara, kwa maana kwamba kundi alilonalo aliwezi kuadapt kwa haraka kile ambacho yeye anacho. Kwa hiyo obviously ataonekana amefeli, na amefeli kweli.
Kwa hiyo kelele hizi za mashabiki wa Young Africa kutaka mwalimu pengine awapishe na uongozi ufanye uchaguzi mwingine wa mwalimu, kwako zipo sahihi? Yanga kama leo wakisema mwalimu Roman sisi tunaachana naye.
Wako sahihi sana 100%, kwa sababu mashabiki wa Yanga wanachokifanya wao wanafanya comparison na timu yao wenyewe iliyopita. Unajua uzuri ni kwamba wana timu ambayo wameweza kuifurahia kwenye ubora na imekuwa ikipanda katika misimu minne. Yaani ukiangalia ile Yanga Nabi inachukua ubingwa wakiwa wanachukua na pointi 78 nafikiri, msimu unakuja 78, wanakuja 80, wanakuja 82. Yaani kwenye kila msimu unaona timu inaongezeka ubora, wanasajili vizuri, improvement. Ilifika hatua Yanga wanakwenda kwenye mechi, hata mechi haijaanza, unajua kwamba Yanga atakwenda kumiliki mpira kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hiyo ni mechi ya ligi au klabu bingwa. Anaweza kafungwa, lakini umiliki wa mpira ulikuwa uko upande kwake. Yanga alikuwa anacheza kwenye mechi, hawafikirii watashinda goli moja. Wanaanza kufikiria magoli matatu, magoli manne. Yaani wanacheza wakiwa hawana pressure. Hata mechi ambazo wanapoteza kwenye klabu bingwa msimu uliopita, wanapoteza, lakini ukiwa unaangalia unaamini Yanga anafunga goli muda wowote. Sio, unanielewa sijui? Yaani kwamba wao wana kila kitu. Ni kufunga tu ambao ilikuwa ni swala la muda. Kwa hiyo wenyewe walikuwa tayari wametengeneza hiyo level na standard. Kwa hiyo mwalimu anayekuja yeyote lazima kwanza aanzie pale kuwapeleka kuzuri zaidi. Na mbaya zaidi msimu huu ndio msimu ambao wamesajili kwa gharama kubwa kuliko msimu mwingine wowote. Na watu wanaona, yaani nyota aliyowachukua sio wakuja kuwajaribu. Nyota ambao wamefanya vizuri walikotoka, wana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo kila mshabiki, kila mpenzi alikuwa ana expect atakiona kitu ambacho kinakwenda kuzidi kwenye msimu uliopita. Hasa ikitokea timu ika drop, hakuna ambaye anaweza kuelewa ndio ambacho kimetokea.
Wao unaona ni shida ni upande wa mwalimu tu ama hata kwa upande wa wachezaji pia kuna shida? Maana tunaona kama baadhi ya wachezaji wamekuwa hawana mwendelezo mzuri wakina Ecua, tunaona namna ambavyo wamekuwa bora zaidi kwenye timu walizotoka, lakini tofauti na vile ambavyo wapo hapa ndani ya Young Africa.
Inawezekana baadhi ya nyota wakawa wameshuka viwango, utazungumzia kwa sababu kwanza wachezaji wengi ambao walikuwa kwenye msimu uliopita hawakupumzika. Unajua msimu wetu ulikuwa mrefu sana kutokana na yale machangamoto ya tarehe 8 mwezi wa 3, nakumbuka. Kwa ligi ichelewa.
Wale wapya.
Kana kwanza hao waliopo. Kwa hiyo hata hao ambao walikuwepo hawakupata nafasi ya kupumzika. Yaani hawajaenda mapumziko na hawajakaa na timu hata wiki tatu. Kwa sababu ligi imeisha, imeingia chani, imeisha ratiba ya FIFA. Kwa hiyo manake timu inakuwa inatengenezwa huku ipo kwenye mashindano.
Lakini na hao waliokuja maana yake wameingia na wenyewe kupata muda vile vile wa kuweza kuchanganyika na wale ambao walikuwa wanaanza. Timu ilianza mazoezi ikiwa na wachezaji wengi ambao hawakuwa kwenye national team, ambao walikuwa hawana priority kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga cha msimu uliopita. Unazungumzia kina Faridi, kina Kibwana, kina Dennis Nkane ambao walikuwa hapo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wageni wamekuja wanakutana na watu ambao kwenye kikosi cha kwanza hawachezi. Ndio mnaanza kufanya mazoezi. Wale wengine 7 6 nafikiri wapo kwenye chani. Wanatoka kwenye chani wanakwenda kwenye kalenda ya FIFA, wanakwenda kwenye wiki ya mwananchi. Na hawa ambao walikuwa wapo kwenye national team ndio ambao wanatakiwa ukutane nao wewe sasa ndio mtengeneze timu mpya. Unaona? Na ndio walikuwa hawapo. Kwa hiyo lakini haya yote anayeweza kuyabadilisha haya, timu ikawa ina focus, timu ikawa ina fitness, timu ikawa ina ubora, ni benchi la ufundi ndio yenye kazi. Kwa hiyo tukiona timu imeshuka kiwango, kwa kumlaumu hawezi kuwa mchezaji kwa sababu kuna mtu anayemsimamia. Kwa hiyo utakwenda kwenye benchi la ufundi ambao ni mwalimu. Timu ikipanda viwango tutamsifia mwalimu. Ndio maana hata baada ya kuanza kuona baada ya nyota kwa kuangalia watu kama wakina Farid Mussa, ukiangalia wakina Shuaboy, wakina Mwamnyeto, viwango vyao vimepanda. Tutamzungumzia mwalimu kwamba amepandisha viwango vya wachezaji, hata kama wao pengine walikuwa na juhudi binafsi. Kwa hiyo timu ikipanda ni ya mwalimu na ikishuka ni ya mwalimu pia.
Ila umesema hapa kwa upande wa mwalimu wa Simba, umesema kwamba Simba ina walimu wazuri lakini wachezaji waliokuwa nao hawamsapoti mwalimu kuwa timu bora. Yanga lakini ni miongoni mwa timu ambazo zinasifika kuwa na wachezaji bora, lakini benchi la ufundi likitolewa madhaifu. Vipi hapo?
Nafikiri hujanielewa tofauti yangu ni nini? Kwamba wachezaji wa Simba wengi ni wachezaji wazuri wa kawaida. Yaani wana level za kawaida, wachezaji wazuri wa kawaida ambao kuna sehemu inafika hawezi kuji stretch kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mwalimu anaweza akawa ukiona mfano mwalimu Fadlu alikuwa anapambana sana, lakini afika sehemu inafanya nini? Inagota. Yaani hawezi kuwa, anaona akaja na ile nini, na ile issue ya X factors. Kwamba inafika hatua basi wanategemea mchezaji aweze kuwa na kitu cha ziada. Hasa hao hawana. Yanga watu wao wako nao. Unaelewa?
Simba hakuna expert.
Kuna mtu alikuwa anataka kwenda huko lakini ampotea Mpanzu. Alikuwa kidogo anapambana kuelekea huko, lakini naona naye msimu huu sio mpatwa na nini, ni kama kiwango kimeflop sana tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Yanga hao wanao wengi wachezaji kama hao. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni kwamba Simba walimu wanakuja wakiwa na mpango mizuri, lakini kundi lililonalo aliakisi malengo kama ambayo yanahitaji, ndio tofauti iliyopo. Yanga wamesajili vizuri. Unaona? Yani hopeful kikosi cha kwanza, yani wachezaji wa Simba anaweza kawa mmoja au wawili ndio wanaweza wakaanza kwenye first 11 ya Yanga. Mchezaji mmoja au wawili. Sawa? Lakini bado timu haichezi vizuri. Sasa utamlaumu nani?
Haya bwana. Na swali moja hapa la mwisho kabisa. Ukiangalia namna na mwendelezo wa timu zetu nne zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, kuna Simba, kuna Young Africa ambao wapo kwenye michuano ya klabu bingwa, Singida pamoja na Azam ambao wapo kwenye michuano ya shirikisho yote ya CAF. Nani unamwona anaenda kufika mbali zaidi msimu huu?
Kwenye nini? Kwenye CAF.
Kila mmoja kwenye upande wake. Kwa namna ambavyo walivyo, nani unamwona anafika mbali zaidi?
Kwanza mpaka sasa nafikiri kwa upande wa Azam na Singida wamejitahidi. Kwa maana kama wame surprise. Hata kama wameanza katika hatua ya kwanza, unaona ile focus definition ya timu kupambana. Kwa hiyo wanaweza wakaingia kwenye hatua ya makundi hopeful, kwa sababu wameshinda wote mechi zao vizuri na waliweza kudominate away na nyumbani. Kwa upande wa Simba na Yanga, Simba na Yanga walianza na mchekea. Kwa nini mchekea? Kwa sababu ya ubora na lenki zao ambazo wako nazo. Kwa hiyo walipata vipimo ambavyo mimi kwangu nasema kwamba havikuwa sahihi. Like, havikuwa sahihi sio kwa maana wamependelewa, yani huwezi kuipima Yanga na Simba kwa timu uweze kukutana nazo. Kwa hiyo ilikuwa ni must win game. Ingawaje Simba aliponea chupuchupu kuweza kupita, lakini ilikuwa ni mechi ambazo kama angeweza kutolewa kila mtu angeshangaa kwa ukubwa wa Simba, ukiangalia experience alionayo na Yanga na tempo za kukutana nazo, lakini wanapata faida kwa sababu Simba yuko nafasi ya 5, Yanga yuko nafikiri nafasi 12, 11, sijajua viwango vya saizi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni advantage. Kwa hiyo na hata hatua zinazofuata bado sioni Simba na Yanga wakikwama, kwa sababu ni timu ambazo bado hazina ubora kama walionao. Wakitokea kwama ni madhaifu yao wao wenyewe. Kwa hiyo hopeful utaiona Simba na Yanga wakiingia hatua ya makundi, lakini pia na kwa Singida naona timu ambayo walikuwa wameanza nayo ilikuwa ni ngumu na Azam kuliko ambazo wanakutana nazo pia. Kwa hiyo nategemea wote kuweza kuona wakiingia katika hatua ya makundi. Sasa kwenye makundi hapo kwenda kwenye robo finali, hapo ndio pana changamoto ambako sasa itategemeana nini ambacho kitakwenda kutokea. Lakini mpaka sasa hizi naona timu zote nne zikiwa na nafasi ya kuingia hatua ya makundi, 2 klabu bingwa, 2 kombe la shirikisho.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Sawa bwana, huyo ni Dominick Salamba. Tumezungumza naye hapa machache yale ambayo tumekuja kumsikiliza ya kimichezo. Endelea kutufuatilia PMTV, tunaendelea kuzungumza michezo. Sisi tupo kupitia Instagram account yetu kama PMTVTZ, lakini usiache kusubscribe account yetu ya PMTV ndani ya YouTube channel. Pia website ipo kwa ajili yako ni www.pmtv.co.tz. Nilikuwa na Petro Mzigo, mimi naitwa Kaina. Shukrani sana.